Nuru mpya katika sekta ya afya Zanzibar. Awali, madaktari walihangaika wakikosa taarifa muhimu kwa wakati na mafaili ya wagonjwa kubaki kitendawili ni wapi yatapatikana. Karibu tukupitishe walau kwa uchache namna ambavyo maboresho ya upatikanaji wa huduma za afya Zanzibar kwa teknolojia ya kidijitali, yaani kadi ya matibabu. Serikali ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika juhudi za kuboresha huduma za afya kwa kutumia teknolojia ya kidijitali ili kuongeza ufanisi na kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wote. Moja ya mikakati muhimu ni kuanzishwa kwa kadi ya matibabu, mfumo wa kipekee wa utambulisho wa afya unaolenga kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi na wageni wanaotumia mfumo wa afya Zanzibar.
Wizara ya Afya imezindua mpango wa kidijitali kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Mpango huu unalenga kuimarisha huduma za afya kidijitali ikiwemo kuanzisha utambulisho maalum wa kadi ya matibabu.
Kadi ya matibabu ni miongoni mwa initiative za wizara ambayo tume implement kwa kushirikiana na wenzetu wadau wa PharmAccess, ambayo tumetumia kadi ya matibabu kwa ajili ya kuregister clients ama raia kwenye level, kwanza level ngazi ya chini, level ya community.
Wizara ya Afya imejikita katika kuona kwamba inaboresha mazingira ya ufanyaji kazi na kurahisishia wagonjwa kupata huduma safi na salama kutoka vituo vyote vya afya, kuanzia afya ya msingi, yaani katika vituo vya dispensary, vituo vya afya health centers, kufikia vituo vya wilaya, vituo vya mikoa regional hospitals, mpaka kufikia hospitali kuu au referral hospitals.
Katika kutekeleza mpango huu, serikali ya Zanzibar imeshirikiana na PharmAccess kuanzisha kadi ya matibabu mwaka 2020 inayotumika kama kitambulisho rasmi cha afya kwa wananchi.
Sisi kama wadau wa maendeleo tumeunga mkono juhudi ya Wizara ya Afya kwa kuanzisha kadi ya matibabu, kadi yenye nambari ya utambulisho wa kipekee. Kadi hii inamwezesha kila mwananchi kupata huduma ya afya kwa urahisi, kuhakikisha urahisi wa ufuatiliaji wa huduma na ubora wa huduma zinazotolewa pamoja na gharama zinazotokana na utumiaji wa huduma za afya.
Kadi ya matibabu imewezesha hatua kubwa katika mageuzi ya sekta ya afya Zanzibar. Kupitia mfumo huu, serikali inalenga kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi, zinakuwa na ufanisi zaidi na zinaendeshwa kwa msingi wa data sahihi.
Nashukuru kwa kupata vitambulisho vya matibabu. Nilikuwa nasumbuka sana na mabuku, siyajui yalipo. Nikienda nikiulizwa umetumia dawa mwisho mara ngapi, sijui. Umetumia dawa gani, sijui kueleza. Nashukuru Mungu tumepata vitambulisho vya matibabu mimi na familia yangu.
Serikali itapata nafasi ya kufanya maamuzi sahihi pindipo data zote zikipatikana katika mfumo kwa njia rahisi kabisa. Tutajua idadi ya wagonjwa wote wanaokuja katika mahospitali yetu, tutajua gharama zote zinahitajika kwa ajili ya matibabu yetu, tutajua mahitaji ya dawa zetu, vifaa tiba, lakini vile vile tutajua ni maradhi gani yaliyotusibu katika mtaa gani, katika wilaya gani, katika shehia gani, maradhi gani zaidi yametusibu, na ili tupeleke nguvu zaidi katika maeneo hayo. Yote haya yanapatikana kirahisi ikiwa mifumo hii itafanya kazi kwa usahihi.
Wizara ya Afya inapenda kuishukuru PharmAccess na wadau wote wa maendeleo katika kuunga juhudi hizi za serikali kuboresha utambulisho wa wagonjwa kupitia kadi ya matibabu. Afya bora ni nuru katika giza la umasikini.